Okay, mambo vipi? Karibu tena. Katika episode hii tutaongelea function, kwa sababu episode iliyopita tuliongelea function, lakini tukasema katika episode inayofuata tutaangalia namna gani kupass parameter katika function. Sasa naona unaweza ukaona ya kwamba kuna mambo ambayo yako tofauti na hii episode, kweli kuna mambo yako tofauti. Hata mimi mwenyewe nimekuta mambo yako tofauti, nimeanza kushangaa. Ni kwa sababu kupass parameter katika function ni series ambayo tayari nilirekodi, nikaiedit, nikairelease. Lakini mchezo wangu katika channel kufutafuta vitu nikajikuta nimefuta episode ya kupass parameter katika function. Kama tukiangalia hii ndio channel namba 17, hapa kuna function, lakini hizi ni user defined, alafu namba 18 kuna posti. Sasa nilivyoona hili jambo nikawa shocked, nikaanza kuangalia, kufuatilia, nikagundua kwamba hii episode wenzake wa chini hapa niliwafuta, alafu nikabadilisha namba, yani mambo yakawa ovyo ovyo. Kwa hiyo nikaona bora nijirudi nitengeneze tutorial nyingine ambazo zitakuwa zinaongelea namna gani ya kupass parameter katika function, kwa sababu episode nilizozifuta zipo mbili tu, kwa hiyo hazitoleta impact kubwa katika kuzirejesha. Kwa hiyo hii ni kodi ambayo ilikuwepo baada ya kutengeneza episode ya kupass parameter katika function. Naona huko kuna mafaili mengine ambayo yatakuwa mapya katika macho yako, usijali, faili tunalodili nalo ni faili la function ili hapa. Text editor usijali, text editor sasa hivi najua wewe kama unafuatilia tutorial tangu mwanzo utakuwa unatumia Sublime. Hii hapa inaitwa Visual Studio Code, ni text editor ambayo itakuja mbeleni mwa episode, kwa sababu sasa hivi tupo episode ya 48 kama sijakosea. Nikiangalia hapa tupo episode ya 41. Kwa hiyo tupo mbali kidogo, lakini kama upo episode hii ambayo ni episode ya 17 utakuwa unatumia Sublime na unaweza ukaendelea kutumia Sublime hiyo hiyo kufanya hizi taski ninazoenda kuzifanya. Kwa hiyo kama nikirudisha hii kodi iwe kama inavyoonekana katika kompyuta yako itakuwa hivi. Kwa nitafuta hii variable hapa, nitafuta na hii nitaweka sawa hapa. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa kodi unavyoonekana kwako, kwa sababu mara mwisho sorry, kuna kitu kimoja hapa tulisema kwamba upande, nakumbuka ulikuwa ni sawasawa na 30. Kwa hiyo hivi ndivyo kodi inavyoonekana kwako. Kwa hiyo episode hii tutaongelea namna gani ya kupass parameter katika function. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho wa episode. Okay, karibu tena. Kama nilivyosema kwamba katika episode hii tutaongelea namna gani ya kupass parameter katika function, na tatizo ambalo lilitufanya sisi tufike katika kupass parameter katika function, tulisema ya kwamba ukiwa na function ambayo inafanya kitu ambacho ni constant, itakuwa haina maana ya kuwa na function, kwa sababu function imewekwa ili ifanye taski nyingi. Japokuwa tumeitengenezea structure ya kufanya task, lakini tunategemea kwamba function hiyo itafanya task tofauti tofauti. Kwa kimfano, function yetu hapa ina calculate eneo la mraba, lakini hatutegemei kwamba hii function itakuwa ina calculate eneo la mraba mmoja, inamaanisha mraba wenye urefu wa sentimita labda 30 kama tulivyoandika hapa. Hatutegemei kwamba hii function iendelee kukalkulate eneo la mraba wa sentimita 30 kama urefu wake. Tunategemea kwamba kuna miraba mingine inaweza ikaja kama yenye sentimita labda 20 au 10, na hii function tunataka iwe inaweza kukalkulate miraba ya aina yote. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukamwambia kwamba kila muda user anapokuja katika site au anapokuja katika application awe anakuja kubadilisha kodi hapa, awe anaweka mraba wake sasa hivi una urefu gani. Kwa mfano hapa kuna urefu labda wa 20, kwa hiyo atakuja kuedit hapa. Hapana, hili jambo halipo katika programming, kwa sababu user yeye atakuwa ana interact na front end, atakuwa ana interact na sehemu ya mbele ya application. Sisi tupo katika sehemu ya nyuma ya application, tunamtengenezea mazingira ambayo yeye atakuwa anakuja kuinteract na front end yake na back end yetu, ili tumpe uwezo wa kunavigate smoothly katika application. Kwa hiyo ili upasi parameter hapa, nitaifuta hii, alafu hapa ndani nitaweka upande hapa. Kwa sasa hivi tunasema ya kwamba upande ambao unatumika kukalkulate eneo la mraba ni upande ambao hautoki ndani ya function, bali tutaupitisha pale endapo tutakuwa tunaiita hii function. Na hii scenario ina make perfect sense kwa sababu Kama tutaitumia hii function sehemu tofauti tofauti, inamaanisha hatutojua upande wa mraba mpaka sehemu itakayoitwa iseme. Sijui nime make sense? Kwa hiyo kama nikifunga hii terminal hapa, alafu nikifunga na haya mafaili huku, alafu nikakuza kidogo kodi ili ionekane. Nice. Kwa hiyo sasa hivi ninapoiita hii function ambayo inaitwa eneo la mraba, ndipo hapo nitakapoiwekea value ya kile nilichokisema kuwa kitakuwa ni upande. Kwa hiyo mfano hapa ninaweza nikasema upande ni 10. Kwa hiyo kama nikitesti programu yangu sasa hivi kuiangalia majibu yake, nitafungua Chrome ambayo ni hii hapa, nitakuza hapa faili langu linaitwa localhost east files, lakini hapa tuna deal na function. Kwa hiyo nitaandika functions, sorry, functions hivi .php. Kwa kama nikirun sasa hivi, okay, sijawasha server, kwa hiyo ngoja niwashe server ambayo ni XAMPP. Kwa baada ya kuwasha server nakuja na refresh tena. Kwa sasa hivi tunaona jibu lake limekuja ni 100, na hii ni kwa sababu function yetu inavyoenda kurani hapa inapiga 10 mara 10, kwa sababu hii 10 ndio itakuja kuchukuliwa kama ni upande tunapoita function, alafu huu upande ukiingia humu ndani itasema ya kwamba upande mara upande itakaa katika jibu, alafu hii function itakuja kuritani jibu ambalo limepatikana baada ya hii hesabu. Kwa hiyo ndio jibu litakalopatikana sehemu hii. Kwa hiyo kama hapa nikianza kuweka maneno, kwanza nitasema mraba wa kwanza. Kwa hiyo haya ni majibu ya mraba wa kwanza. Nitafanya concatenation hapa. Kwa hiyo kama nikija tena nikiangalia huku katika Chrome nikirefresh, tunaona mraba wa kwanza. Kwa hiyo kama hichi kitu nitakiweka kulia, nice. Kwa hiyo hapa nina kodi kushoto, alafu nina result katika browser kulia. Sasa muda mwingine anaweza akaja user akasema kwamba hataki tena kukalkulate mraba wa 10, anataka labda mraba ambao una urefu wa sentimita 20. Hiki kitu kinawezekana kwa sababu sasa hivi tuna function ambayo paramita yake haijulikani mpaka pale itapokuwa ina run. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema tunaiita tena ile ile function kwa kusema huu ni mraba wa pili na value yake itakuwa ni 20. Kwa hiyo hapa nitaweka 20. Kwa hiyo japokuwa nimeita function ile ile, lakini paramita zake hazifanani, inamaanisha zinatofautiana. Kwa hiyo hapa itakuja itaita function, lakini upande wa mraba utakuwa ni 10, na hapa itaita function ile ile, lakini upande wake itakuwa ni 20. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 10 mara 10 na hapa itakuwa 20 mara 20 katika mraba wa pili. Kwa hiyo kama nikija katika browser nikirefresh hapa, nikibreak ili majibu yaonekane vizuri. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaongeza break hivi, alafu nitakuja nita refresh tena huku, nita refresh. Okay, kuna syntax error nimekosea hapa, sikumalizia kufunga. Kwa hiyo nitakuja huku nita refresh tena, tunaona huu ni mraba wa kwanza ambao jibu lake ni 100 na huu ni mraba wa pili ambao jibu lake ni 400. Sasa hapa tumesolve tatizo la kupitisha paramita katika function, lakini hivi sivyo ambavyo tungefanya endapo kama tungekuwa na application ya kweli, kwa sababu japokuwa sasa hivi function kweli inapitisha parameter tofauti, lakini bado hatujampa bado uwezo user kuingiza data anayotaka, kwa sababu hizi value zote tunaziingiza huku katika kodi. Kwa hiyo kama tungekuwa na application ya kweli, tungemwekea sehemu ambayo user ana uwezo wa kuingiza urefu wa mraba, alafu sisi katika backend huku ndio tuna calculate. Kwa hiyo kama nikifanya hili jambo liwe rahisi, nitafuta hii calling ya function hapa, alafu nitakuja nitatengeneza HTML kwa sababu hapa HTML tunayo. Nataka nitengeneze ka input ambacho katatuonesha demonstration ya hiki kitu kama endapo tungekuwa katika application ya kweli. Kwa hiyo hapa nitatengeneza form haraka haraka kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiko nje ya scope ya hii tutorial. Kwa hiyo kama umeelewa mpaka hapa na hauna interest ya kuangalia forms zinavyofanya hii kazi, basi unaweza ukaendelea, lakini ningekushauri uendelee kuangalia kwa sababu hii ni katika part ambayo ni muhimu. Kwa hiyo hapa nitasema action inatokea wapi, ninaweza nikaweka reli. Hivi sivyo ambavyo tungefanya katika real application, kwa sababu ukiweka reli hivi itaweki katika localhost peke yake, lakini nimefanya hivi kwa sababu Inabidi tuende haraka, tutorial isiwe ndefu sana. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni action ya sehemu ambayo fomu itafanya kazi. Alafu method ya hii fomu ambayo tunasema kwamba ni aina ya request itakayotumwa, tuseme ni get, ili isituie vigumu kuhandle data zetu. Kwa hiyo humu ndani ninaweza nikaanza kusema label. Label itatusaidia kuweka maana ya sehemu ambayo user atakuwa anaiona. Kwa hiyo label itakuwa for upande, maybe naweza kuweka chochote hapo. Kwa hiyo hapa nitasema andika upande, kumwashiria kwamba hii ni sehemu ambayo inabidi aandike upande. Alafu chini yake nitaweka input ambayo itakuwa ina bear text, au naweza nikasema namba, kwa sababu kwenye text anaweza kaingiza vitu ambavyo havipo. Alafu hapa nitasema ni upande, kwa sababu tumesha specify upande. ID haina haja, lakini naweza nikasema upande kwa sababu imeshajiweka. Kwa hiyo hii form mwisho wa siku inabidi iwe na button. Kwa hiyo nitafungia div button yangu. Hii div itakuwa imebeba button ambayo hii button itakuwa ina type ya submit, na name ya hii button naweza nikasema iitwe submit hivi. Kwa hiyo submit kwa button. Kwa hiyo kufikia hapa inabidi ni refresh huku, tunaona kodi yetu imefanya kazi, na maisha kuna form sasa hivi inasema andika upande, alafu chini kuna submit. Kwa hiyo hapa nataka hii form ikisubmitiwa, basi hii data ambayo ipo hapa katika input ambayo inaitwa upande ije ikae katika function huku, alafu ituletee majibu hapa ubaoni. Kwa hiyo hapa chini nitaihandle hii form. Sikumbuki kama nilifundisha kuhandle form, lakini nakumbuka kama nilifundisha ni kwamba hapa chini nitaweka if statement ambayo itasema tutaangalia kama ile form pale juu imekuwa submitted, na hii form hapa juu ikiwa submitted, basi hii value hapa itakuwa imepatikana. Kwa hiyo hapa nitaweka if, alafu nitasema kama imesetiwa value ambayo inaitwa, sorry, nimeandika capital letter, is set value ambayo imekuja kwa get, ambayo hiyo value inaitwa submit. Kwa hiyo ni hivi submit, basi hii kodi ianze kuexecute. Humu ndani nitaichukua hiyo value ambayo inakuja kwa submit, nitaiweka katika data mpya ambayo naitengeneza hapo, ambayo ni variable mpya, itaitwa nayo upande. Nisingependa kubadilisha majina, kwa hiyo nitasema upande ni sawa sawa kabisa na value ambayo inakuja kwa get ambayo inaitwa upande, kwa sababu katika form kule tumespecify kwamba hii data inaitwa upande ambayo itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo ningeweza kuisema kwamba hii value isiwe empty, lakini sina haja, nataka tu niendelee moja kwa moja kuifanyia hesabu yetu ambayo ipo katika function. Kwa hiyo nitasema hapa kwamba chukua ile function ambayo inaitwa eneo la upande, sorry, eneo la mraba, alafu ndani yake sasa humu nitapitisha value ya ile value ya upande ambayo imetoka katika form hivi, alafu hili jibu lake nitali echo hapa ili nisifanye mambo yakawa magumu sana. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa tunaona hamna kitu, lakini kama nikija hapa nikiandika 20 alafu nikasubmit, tunaona chini hapa imekuja 400. Ni kwa sababu imechukuliwa ile value ambayo ilikuwepo katika input hapa, imekuja imekalkuletiwa kama eneo la mraba alafu imetolewa. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutumia function. Kwa hiyo kama muda mwingine user hataki kutafuta mraba wa 20, atakuja tu ataandika hapa 10, ata submit, sorry ni 10 sio 20 tena, ata submit, akisubmit itakuja eneo. Kwa hiyo hapa unaweza ukamwekea message ambayo ikamuelewesha kwamba hii sehemu inatoa jibu la kile alichokiandika. Kwa hiyo jibu, au naweza nikasema eneo la mraba, alafu nikaweka ile value aliyoweka, ilikuwa ni itaitwa upande, alafu hapa nitaconcatenate tena nitaweka ni, alafu mbele sasa ndio litakuja jibu. Kwa hiyo kama nikikuza au kama nikiweka chini hivi, tunaona hii ndiyo kodi ambayo inatakiwa kurani. Kwa hiyo kama eneo la upande, eneo la mraba ili hapa Message yake italeta jibu mbele. Kwa hiyo kama nikienda tena katika browser, niki compile first kwanza, kwa hiyo ni 10, mwisho tuliandika 10. Kwa hiyo hapa kama nikiandika 2 tuma, kwa sasa hivi tunaona eneo la mraba wa 2 ni 4. Kama nikiweka 6 nikisubmit itakuja 36. Kama nikiweka 5 tutakuja 25 na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo hii function sasa hivi tunaweza tukaitumia sehemu tofauti tofauti katika application yetu kwa kuiita na tukaiwekea value tofauti tofauti kulingana na kile tunachokitaka. Kwa hiyo haya ndio matumizi ya function, na mpaka sasa hivi naona episode ishakuwa ndefu sana, kwa hiyo inabidi tuishie hapa, na hisi umeelewa. Kama hujaelewa basi unaweza ukaacha comment chini. Kama umeelewa unaweza ukalike video na usisahau kusubscribe kama haujasubscribe katika channel, na vile vile unaweza ukashare marafiki na wanafunzi wenzio ili na wao wapate knowledge kama unaipata wewe. Kwa hiyo kufikia hapa ningependa niishie hapa, tukutane tena katika episode inayofuata. Asante.